Nini kuna himaya ya chifu? Eh? Aliyakuwa baba yako wewe ameshakutoa muda mrefu kwenye mkorongo. Eh? Sinakuuliza.
Oh, Kibeku, umesahau maagizo aliyoniachia mama yangu? Hmm? Nimefurahika sana na utabiri uliotabiri juu ya Mputo. Umeutabiri vizuri sana. Nimekuja tu kumsalimia chifu.
Sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Utabiri ni utabiri mimi mwenyewe. Hakuna mtu yote anaweza kuupindua. Sasa basi, wacha nikukaribishe kwenye himaya yangu.
Hiyo ndio akili yako ilikoishia. Una mawazo finyu sana wewe. Asante kwa kunikaribisha.
Mtabiri Kibeku, wewe ndo mtabiri wangu unaniangaliaga mambo yangu yote ya usoni na nikafanikiwa. Mimi bwana, usiku nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota niko kwenye hadhara ya watu wengi sana, wamenizunguka. Pale pana mfalme kijana. Yule mfalme sasa anatoa amri watu mimi wanikamate na ninyongwe mpaka nife. Lakini yule mfalme sikumuona sura yake. Nilipoamka nikaona taa nitamwita Kibeku hapa nyumbani kwangu aje anitafasirie hii ndoto inaashiria nini. Huyo bwana ndo wito wangu, bwana Kibeku.
Chifu wangu, hiyo ndoto ina maana mbili. Maana ya kwanza, utawala wako unakuja kupokonywa. Tafsiri ya pili, watu walikuwa na kisasi na wewe, wapo mbioni kuja kukuua.
Sasa lipi nianze kati hayo mawili?
Chifu, unatakiwa ulipe zindiko kwenye himaya yako.
Lakini sasa mimi nimekataza uchawi.
Basi acha tu, ila unatakiwa ujue wabaya wako wapo mbioni kuja kukuua.
Sasa nimekusikia kwa makini sana bwana Kibeku, tabiri wangu. Acha nipe muda nifikirie, tutawasiliana.
Sawa.
Haya, usiku mwema bwana.
Haya, Haina shida.
nenda salama nyumbani.
Nimekuona tokea tukiwa faraha na mpenzi wangu Mputo. Ni kitu gani ambacho tumekibakisha katika mapenzi yetu yaliyovunjika?
Hawa, leo ningependa tutoke pamoja ili tumalize tofauti zetu kwa furaha na amani. Ningependa kuwa na wewe sehemu zote zile tulizokubaliana, ili tuwe na wakati wa kukaa mimi na wewe pamoja. Najua hatuwezi kuwa na furaha kuliko ule wakati ambao mimi na wewe tulikuwa pamoja. Hawa, naomba tutoke basi hata mara moja.
Sanya, tunda likidondoka ni ngumu kurudi mtini. Nishavukaga hizo nyakati, siwezi kuusaliti moyo wangu, na ndio maana hata unapoua watu wasiokuwa na hatia naumia sana, na ninajitahidi kutafuta ni namna gani nitatubu dhambi zako. Nisikilize nikwambie Sanya, siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Una roho mbaya Sanya.
Hawa, sijafanya vile kwa kukusudia, na ningefanya yote yale kwa sababu nakuhitaji. Kama nilikukosea Hawa, naomba unisamehe. Na mbona mambo haya yanaongeleka tu? Tuongee tuyamalize, mpenzi wangu.
Sanya, naomba uniachie maisha yangu. Siwezi tena kuwa na mtu kama wewe, sio mwaminifu.
Amani iwe juu yako dada Zunde.
Na kwako pia mdogo wangu Saraka. Mzima?
Mi mzima. Naona unaona kwenye shughuli zako dada Zunde.
Ndiyo mdogo wangu Saraka. Hata hivyo nimekutafutia nafasi na wewe. Chifu anaitafakari uende ukamhudumie mwanawe. Si unajua yule kijakazi mwenzangu amezuliwa na jini.
Ndiyo najua dada Zunde, lakini nasikitika ya kwamba siwezi kuwa kijakazi wa chifu. Nimeamua kujishughulisha kwenye shughuli zangu za shamba. Samahani, naomba usijisikie vibaya.
Oh, basi vizuri, ila mdogo wangu inatakiwa utambue hata akili inahitaji nguvu.
Una maana gani kusema hivyo Dazunde?
Ukiipa akili nguvu katika shughuli zako za shamba, utafanya kazi vizuri na utafanikiwa katika mazao yako ya shamba.
Nashukuru Dazunde kwa ushauri wako. Nikutakie safari njema.
Amani iwe nawe mwana wa mlinzi mkuu.
Na kwako pia. Ongera sana Marka. Tena ongera sana Marka. Ujue ni binti mzuri sana katika hii himaya, tena kijakazi bora wa mwana wa chifu. Nia madhumuni mimi kukusimamisha hapa, nataka tuwe marafiki ambaye tutaambizana ukweli na tutasaidiana kwenye shida na raha. Marka, naomba nieleze ukweli, ni nani alikuwa anataka kumuua mwana wa chifu? Maana nasikia mlivyokuwa kule mbugani ni wewe peke yako ulikuwa unafahamu. Lakini wengine wote uliokuwa nao walipoteza fahamu. Hebu niambie, ni nani huyo?
Mtukufu wangu, ni jini ndo alikuwa anataka kumzuru mwana wa chifu, si kiumbe chochote kile. Na kama unavyojua himaya yetu sasa hivi imeingiliwa na jini. Hata wewe nilikuwa nakuomba, muda umeshaenda saizi, na unajua himaya yetu kumeingiliwa na jini. Nilikuwa nakuomba ungeenda katika himaya ili usije ukapata tatizo lolote, mwana mlinzi mkuu.
Jamani, ananipenda rafiki yangu Zunde, rafiki mpya. Marka, naomba uendeleze upendo huo huo wa kuambiana ukweli na kuoneana huruma. Kama utaniletea habari nono, na mimi nitakupa vitu vinono nono. Kwaheri.
Kwa nini umetoka milimani? Ingalikuwa nishakwambia usikanyage katika hii himaya anayoitawala chifu.
Nimekukumbuka sana baba yangu. Ni miaka mingi sana sijakutia machoni. Tangu mamangu anyongwe sijakutia machoni wewe pamoja na mdogo wangu Yondo. Ina maana baba hujanikumbuka?
Pumbavu mkubwa wewe. Siwezi nikawa na mtoto ambaye linamiliki uchawi pamoja na mijini kama marehemu mama yako.
Kinachompa maumivu binadamu ni macho pamoja na moyo, na kama macho yako ndo sababu ya moyo wako kuuma na kushauri yafumbe. Baba, nimebeba kisasi cha malipizi ya mama yangu na sitaondoka katika hii maya yako mpaka nihakikishe nalipiza kisasi changu. Umenielewa vizuri baba?
Nakupa onyo, ole wako nisikie kwa mtu yoyote.
Bado aniingia akilini. Nikija kujua nafahamiana naye nitakufanya kitu kibaya.
Na mimi nikamjua kwa namna hiyo, na ndio maana nikamwita kwa jina lake ili kukusaidia wewe.
Zunde, huyu anamaanisha nini?
Anamaanisha kuwa wewe ni mpumbavu.
Nisikilize wewe, si babaishi na maneno yako ya shombo, kwa sababu wewe ni msafiri katika hizi imani za babangu.